Naam, kuhusiana na uchunguzi wa waumini ambao wanadaiwa kunyongwa huko katika msitu wa Shakahola ambao uko ndani ya kanisa la Good News International ambalo linaendeshwa chini ya mchungaji Paul Mackenzie. Sasa ni kwamba uchunguzi ambao ulifanywa kwa miili 110 ambao iliyokuwa ya waumini wa kanisa hilo la Good News International linaloendesha shughuli zake katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi nchini Kenya, umebaini kuwa baadhi ya waathiriwa waliuawa kwa kukosa hewa na kunyongwa. Zoezi la uchunguzi huo lilifanyika katika chumba cha hifadhi ya maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi lililoongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor na kubaini viashiria kwa watoto wawili waliofariki kwa kukosa hewa kutokana na kuzibwa mdomo na pua. Kwa mujibu wa mtandao wa gazeti la Nation uliomnukuu mwana patholojia huyo, katika zoezi hilo la uchunguzi lililofanyika Mei 2 mwaka huu, timu hiyo ilifanikiwa kuchunguza miili ya watoto 9 wenye umri kati ya mwaka 1.5 hadi 10 na mwanamke mmoja. Kwa ujumla walikuwa na sifa za njaa, lakini miili miwili ya watoto ilikuwa na cyanosis au kubadilika rangi ya kibluu kwenye kucha kulikosababishwa na kukosa hewa. Hii inamaanisha kuwa walinyimwa oksijeni wakati wa kifo, Oduor alisema wakati wa mkutano na wanahabari. Hii inamaanisha kuwa kwa matokeo hayo ni wazi kabisa kuna viashiria vya mauaji hasa ya watoto ambao kimsingi ndio wengi katika wahanga wa shughuli za ibada zilizokuwa zikiongozwa na mhubiri Mackenzie ambaye baadaye leo anatarajiwa kufikishwa mahakamani. Awali, kwa mujibu wa mwanapatholojia Oduor, zoezi hilo lilikuwa na changamoto kiasi cha kulazimika kuweka mashine za x-ray kwa ajili ya kukadiria umri. Nikimnukuu Oduor alisema, miili yote ilikuwa na sifa za njaa, tuliona hakuna chakula tumboni, kwani safu ya mafuta ilikuwa ndogo sana. Ini lilikuwa na mafuta, dalili ya njaa. Uchunguzi zaidi ulibaini kuwa viungo vyote vya mwili vilikuwa shwari, lakini viwango vya kuoza vilifanya iwe vigumu kutaja wakati sahihi ambapo waathiriwa walikufa njaa au kuuawa. Familia hizo na jamaa waliopotea na waliokufa pia zilikusanywa DNA zao kuanzia hiyo siku kwa ajili ya kulinganisha. Awali, waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Kithure Kindiki alibainisha kuwa serikali itaunda tume ya uchunguzi juu ya vifo hivyo vya kundi la Shakahola na kupendekeza hatua zitakazochukuliwa dhidi ya maafisa wa umma ambao watapatikana na hatia ya uzembe kazini. Kindiki alisema timu hiyo itachunguza vifo hivyo na kupendekeza hatua za uwajibikaji. Aidha, ameongeza kuwa ufukuaji wa kaburi umesitishwa kwa sasa kwa sababu ya mvua kubwa na utaanza tena wakati ambapo itabainika kuwa salama kufanya hivyo. Hatutaki kuingilia ushahidi wa sampuli na eneo, amesema na kuongeza kuwa eneo hilo liko bado chini ya ulinzi wa polisi. Baada ya siku 2 tutapeleka helikopta kufanya uchunguzi wa angani tukisubiri masuala machache ya uendeshaji kutatuliwa. Lakini pia watu karibu 416 walikuwa wameripotiwa kupotea na familia na marafiki. Na ni kwamba alisema kwamba hatuna uhakika wote wanaohusishwa na tukio la Shakahola. Waziri Kindiki amesema na kwamba uchunguzi wa vifo hivyo unatarajiwa kuchukua muda, huku mwanapatholojia Oduor akiweka wazi kuwa kazi ya kulinganisha sampuli za DNA kwa waathiriwa na jamaa zao inaweza kuchukua mwezi mmoja au zaidi. Ndiyo mambo yanaendelea hivyo katika hii kaunti ya huko Kenya, katikati ya msitu huo wa Shakahola, kama ambavyo unaona kwenye picha hapo juu, mpenzi mfuatiliaji wangu. Hiyo ni mili ambayo imeweza kufukuliwa katikati ya msitu huo ambao unahusishwa na mauaji. Na Paul Mackenzie anawaambia watu kwamba wafunge, wasile. Lengo ni kwenda kumwona Yesu, huku yeye akidai kwamba atakuwa wa mwisho. Pengine nini maoni yako hapo? Dondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia bado pia Yesu wa Tongareni naye pia ametiliwa shaka na baadaye wataanza kumfuatilia, na tunaona watu kadha wa kadha wanaendelea kumfuatilia Yesu wa Tongareni, na sisi pia Azam Media hatuko mbali, kama ambavyo tunaendelea kukufahamisha hapa. Tafadhali sana subscribe, like na comment. Hii ni Azam Media Channel.